Alikuja hapa Pwani akawaambia yeye ni mtoto wa single mother, mnakumbuka? Akasema yeye ni hustler, ni mtu wa chini, ati Uhuru hajawahi lala njaa, ndio anajua shida zenu. Aliwaahidi wana bodaboda atawainua awatoe chini awapeleke wapi? Hapo. Mama mboga awatoe chini awapeleke wapi? Hapo. Watu wa mkokoteni. Hivi sasa tunavyoongea, kuna yule ambaye aliwekwa kwa wilibaro akapelekwa hapo kweli? Kuna yote ameinuliwa hapo Mombasa, akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani bwana. Kumbe pesa zote kupitia ushuru wake zimeingia mfuko wa Zakayo. Ama vijana hapo mna pesa mfukoni? Si vijana wamejaa ngori kama vijana wa Nairobi, kama vijana wa Kisumu, aende asiende? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kwa sasa mko tayari tulinde kina mama wetu, tulinde kina dada zetu? Tulikuwa na sera ya Edu Afya. Mtoto wako akigonjeka shuleni, mzazi unapigiwa simu, unaambiwa mtoto alikuwa mgonjwa kidogo, ameshughulikiwa, ako sawa. Sasa huyu jamaa alikuja akatoa Linda Mama, akatoa Linda Wanafunzi Wenu, akaleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho. Hiyo inafanya kazi? SHA inafanya hapa kweli? Ukienda Pwani General Hospital inafanya kweli? Sisi tumesema huyu jamaa na hiyo failed policy yake ya SHA aende asiende? Hii team iko tayari kufanya marekebisho. We are the alternative government and we have alternative policies in the health sector. Tunataka turudishe NHIF that is reform, turudishe Linda Mama na Edu Afya, tulinde watu wetu wa Pwani. Sawa sawa. Sekta ya elimu aleta mfumo mpya wa higher education funding system. Hiyo sera imefail. Watoto wenu sasa wana shida kuingia chuo kikuu hapa. Sisi tunataka tena turekebishe because this team has the right policy to review in the education sector, tulinde watoto wenu. Sawa sawa.